Yake filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga ikiashiria kwamba sasa tunakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwa Sudani. Sudani wamekuwa na kiwango kizuri kwenye dakika hizi za mwanzoni mwanzoni. Apiga shuti kubwa linakwenda nje. Sofoe Raul Mustafa Elfadin kitangulizwa mbele kule sasa, nafasi nzuri ile kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, pita mpira unakwenda nje ule, anaomba kwamba iwe kona. Ilitangulizwa nzuri sana ile ndani ya boksi, kunjuka shuti, lakini shuti lake limrushia tena El Sadiq, anawekwa chini, anapata free kick. Taha amepiga ndefu kule, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Desire Nzugu akiweka kwenye himaya yake na kuanzisha shambulizi la haraka haraka. Imepigwa ndefu kweli kweli huku kitengeneza kaunta, ametemwa nzuri sana, nafasi ile kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati, anadondoka mwenyewe, anadondoka mwenyewe kwenye nafasi nzuri kabisa, badala ya kufunga akataka kwanza kumuondoa mtu kwenye njia. Jitangulizia sasa nyingine tena ndefu, atafanya nini wakati huu? Giza kubwa ndani huku, cheza goalkeeper anamtoka, mwamuzi anahesabu kama amesukumwa ile. Kukutana na Sinza Manzoki, ndio hali ikaenda tofauti. Sudani akionana kwa pasi za mbalimbali, cheza maridadi sana pasi ile Jamal Komacho, piga chini unakwenda nje. Yake sawa sawa ile Abdirazak Taha pembeni tu kidogo malango, shuti lake likaenda nje. Bado mpira una wenyewe na ameingia kwa nguvu kubwa kijana Isaac Goma. Foul na kadi ya njano inatoka kwa beki wakati pembeni ya lango. Sasa nafasi nyingine tena tunaipata na alionekana kutumia zaidi viwiko Isaac Ndobe. Tapiga moja kwa moja, ndio babatiza, piga tena nyingine na kwenda nje. Kama na dakika hizi 20 inabidi watu waweze kupata maji, na hii ndio kosa kosa kati ya zile mbili za hatari ambazo Afrika ya Kati wamefanya. Hii ni mojawapo, ambapo cross ile ya Saint 40 Dimokeyen ilipotea, lakini nafasi nyingine ni ambayo alipoteza mshambuliaji Kali na Mganda ndani ya boksi, badala ya kupiga katika kwanza kumdhibiti mtu akajikuta anapoteza nafasi ile na Mganda ya kuitanguliza timu yake kupata goli. Na hii ni namna ambavyo goalkeeper wa Sudani Ali Abdulshirin Kauzuri dosha kabubule. Bado nafasi nyingine kwa Afrika ya Kati, cheza goalkeeper na kamata, bado jaribu shuti la kuingiza ndani, nafasi nzuri sana hii kwa Sudani, kona wanapata mpira mrefu ndani huku, amebanwa sawa sawa asiweze kuleta madhara. Ni Amate, kitumbukizo nyingine kubwa ndani kwenye lango la timu ya Sudani, target yake haikuwa sawa sawa. Siza Manzoki, lakini lango halikuwepo pale ambapo mpira yeye aliupeleka. Anakwenda mwenyewe Abdelrazak Taha, ameiomba tena kwa mbele, nafasi ile kwa Sudani. Oh, mpira umekwenda nyuma ule. Sudan ndani huko sasa kumtafuta na Mganda, Kali na Mganda anajiwekea tena, bado na Mganda tena na bambi lile, anadushia chini huku, nafasi nyingine tena huku Gamal, moja kiungo mjanja mjanja sana Gamal, imewekwa kwenye njia maridadi sana ile nafasi sasa kwa Sudani, cheza golikipa inamtoka, nafasi nyingine bado, foul, kapata Target moja nzuri, lakini goalkeeper alikuwa kwenye nafasi bora zaidi. Alijaribu kupiga mpira ule Abdurazak Taha. Domiko Yeni sasa nafasi nzuri sasa kwake, ingiza ndani bado nafasi ile kwa Namganda, anapoteza na yeye. Bado nyingine tena amepigwa tosha beki yule. Palipigwa kanzu ile, lakini mabeki tayari washaenda kulinda lango. Gonga kichwa ndani kule. Kwenda nao nje ni kona. Kona imeruhusiwa sasa, inajazwa ndani kule na kaa uzuri wanaondosha Sudani bado. Kapiga kijishuti beki yule. Sasa wanashambuliwa wao. Kwa kwenye njia tena kule kwa Safuru. Ingiza chini chini huku. Bado nafasi nyingine tena kwa Sudani. Watafanya nini wakati huu? Wapiga. Jaribu shuti la moja kwa moja kule, cheza goalkeeper anakwenda nje ni kona. Kwa ni Mustafa El Fadin. Ameanza kona fupi. Mustafa anaingiza ndani kule. Bado nafasi nyingine tena ile kwa Sudani. Jaribu kuchekecha chekecha ile Manzini Mohamed. Wanaondosha. Muonekana kuna shida kwa kocha huku Jamhuri ya Afrika ya Kati. Pita nyuma. Naam. Filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga, mwamuzi wa kati kutoka mkoani Manyara. Na kwa filimbi hiyo tunakwenda kuanza kipindi cha pili. Mchezo wa kimataifa ya kirafiki, Jamhuri ya Afrika ya Kati wakicheza na Sudan, uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nambari 6 naye pia ameingia uwanjani. 1-2 ile Manzini bado imewekwa tena kwenye njia, imesuswa ile, mtu anaingia nao ndani, nafasi ile kwa Sudani na kana kazuri. Desire Nzogu anapiga moja kwa moja. Tebote Bani bado kabumbu ile, lakini na wai goalkeeper Ali ابوعشرين. Za maridadi sana ile. Samuel kwenda nje, mpira ule wa Samuel Nlendi. Tumbukiza ndani huku na kaa uzuri. Nlendi Samuel. Tumbukiza nyingine ndefu ndani kule. Narudisha ndani lakini anambolisha ndani. Karl na Mganda. Piga mwenyewe Karl. Kona. Kutoa nje. Chonga kona ile Samuel Nlendi. Mpira ukienda nje ni huko. Anajitangulizia mwenyewe na Mganda. Ana kasi. Kali na Mganda. Tumbukiza ndani huku. Kwa nafasi ile. Tayari nafasi imepotea bado. Pambana pambana Samuel Nlendi. Mpira ukipotea ni tumbukiza ndani kule Ndambakizi. Daka goalkeeper. Au sasa Sudani imewekwa kwenye njia huku kwa Samuel Nlendi. Samuel anageuka nayo pale pale, Samuel Nlendi anabutua juu mwenyewe. Kati akitumbukiza ndani huku. Anaondosha Kasra. Bado Samuel Nlendi. Kaa uzuri goalkeeper. Brady Piru. Brady fanya tackling maridadi, anatoa mpira nje ule. Kim pamoja na Nsajigwa wakifuatilia. Anaondosha Sudani ule Elfadhili Mustafa. Majitangulizia mwenyewe ndefu ndani ile. Mbio zitamlipa, anaikataa ile. Anaiua vizuri kabisa ile Melki. Anaitumbukiza ndefu ndani huku. Kaa uzuri anaondosha Kisra Mohamed. Ndosha tena Amjadi Ismail. Namba umesukuma mtu, free kick unapata Sudani. Kana maumia Bani Thibaut. Kana kuchezewa ndivyo sivyo. Na alifika kwenye miguu ile Mohamed Manzini aliingia kwenye miguu ya Bani Thibaut. Zosalia straight red card ile imetolewa na mwamuzi. Na kocha yule alikuwa tayari ana njano. Kocha wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Ongeza speed kidogo. Naam. Filimbi ya mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Tanzania zikiashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Jamhuri ya Afrika ya Kati dhidi ya Sudani, timu zikitoka sare, zikionyesha mipira iliyolenga lango ni mitano ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambapo dakika 90 zimemalizika 0-0. Mimi ni Pasco Kabombe, endelea kutazama Azam Sports.